Isaka ungemuuliza unatokea wapi na unakwenda wapi? Isaka angesema nilitokea kwenye njaa, nikakimbia nchi, nikaenda huko Gerari, na Biblia inasema akalima katika nchi ya ugeni, akavuna kipimo kimoja kwa 100, akawa mkuu sana katika nchi hiyo ya Gerari. Mtu mmoja akazidi uchumi wa nchi nzima. Mtu mmoja akazidi uchumi wa nchi mpaka baraza la mawaziri wakaitisha na bunge wakaitishana bungeni, wakasema mfukuzeni huyu jamaa, ana hela kuliko serikali. Unatoka wapi? Unakwenda wapi? Personal critical evaluation. Sasa unatoka kwenye njaa mwaka 2024, pengine umepita kwenye njaa, alafu hapa katikati unataka kukata tamaa. Hata ninavyohubiri hapa, una miayo yako ya umaskini, una mawazo yako ya vikoba vya kausha damu, utafikiri utaendelea kukaa hapo daima. Ninasimama kwenye madhabahu hii na kuambia kuna mahali unatoka na kuna mahali unaenda. Mbingu zinakuuliza unatoka wapi na unakwenda wapi. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Nataka nikuambie uwe ninakuta kama kuna mtu anapita kwenye financial crisis na economic crisis, msukosuko wa kiuchumi na msukosuko wa kifedha, kama Isaka, jioni hii ya leo ni ya kwako, ya kwamba unatoka kwenye njaa mpaka utaitishia serikali kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina na ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Unatoka wapi na unakwenda? Unakata tamaa kirahisi hivyo? Oh my God. Hakuna mtu ambaye umesimama kama huu mwaka haukusimama, maisha yako hayajasimama. Hakuna mshale unaorudi nyuma, mshale unakwenda mbele. Mungu atakuongeza kutoka utukufu mpaka utukufu, kutoka heshima mpaka heshima, kutoka neema mpaka neema, kutoka uwezo mpaka uwezo. Washindi wachache wangesema amina na ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya.